Haviendi vizuri na vitu ambavyo tayari vimeshaka kwenye mstari, basi tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kusifia na vitu kama hivyo. Pupu yuko hapa na kidonge ndo hiki hapo. Pupu ni aje? Watagwani kwani huko mwanangu?
Eh, bana, mzuka mzuka mzuka, we good, we good my brother.
Kuna habari gani huko?
Mungu ni mwema, au sio bwana eh?
Ah, kabisa. Ah, all the time bro.
All day all time.
Kabisa.
Nakubali sana. Hivi Switch anaitwa nani? Maana da, huyu mwanangu.
Ah, switch eh.
Huyu mbaya sana. Mtu mnoma yani.
Ah, anafanya kazi nzuri eh.
Mtu noma eh.
Heshima kwake.
Alright. So kuna vingi vinaendelea na vimeendelea na vinaendelea kutokea eh.
Ndio. Ndio.
Awali ya yote kwanza kipekee kabisa mi bwana nampongeza sana bwana Tommy Flavour, my brother.
Yeah. Ndio. Yeah.
Nilisema juzi kwenye podcast yangu nikasema kwamba Tommy talent aliyokuwa nayo watu unajua wanachanganya tu, tumeshazoea unajua kwamba mbali ya kuwa na kipaji msanii lazima uwe na fujo, kelele, umeelewa sijui, which is na sisi wenyewe pia tunasema zikusaidie pia kukufikisha sokoni, lakini by nature unajua kila mtu ameumbwa kwa namna yake.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli hizo yani. Yeah. For sure. Definitely. Yeah. Yeah.
Character ya Dr. Upupu na ya Codax haziwezi zikafanana.
Definitely, bro. Definitely. Yeah.
Sanaa ya msanii ni kuimba vizuri, hivi vitu vingine ni choice ya mtu binafsi.
Kweli. Yeah. Binafsi. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitasikitika sana kama hatutokuwa tunatoa heshima na kusapoti watu wenye pure talent ambao wao mfumo wao wa maisha sio vituko
Yeah. Yeah. Yeah.
ama sio drama.
Yeah.
Wapo wanaoweza drama waendelee kuzifanya na mziki wafanye, lakini hata hawa ambao drama sio mambo yao, basi tusiwaache.
Yeah. Kweli. Kweli kabisa.
Kutoka kwe Omukwanoko
Ah.
sasa hivi amekuja na wimbo unaitwa Moyo,
Yeah. Bonge la ngoma. Bonge la ngoma.
ngoma ambayo ameifanya. Mimi binafsi siongei majungu, ndo uhalisia nachokiona.
Yeah.
Nikiisikiliza Omukwano mbadala wake naisikiliza huu wimbo wa Moyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda tofauti ni kwamba ule wimbo ulipata hype kubwa kwa sababu kulikuwa na Alikiba, lakini huu yupo yeye mwenyewe. So mwisho wa siku ni lazima tuwape thamani, tuvipe thamani vipaji vya watu wanavyovifanya na sio drama ama kitu kingine chochote. Remind you, atakayeweza kufanya drama na muziki afanye, tumsupport, na ambaye hatoweza kufanya drama na muziki, anafanya tu muziki peke yake, vile vile tumsupport.
Yeah. Yeah.
So shout out kwa Tommy Flavour. You are a king my brother. Ameanza muda mrefu. Vanessa Mdee alipitisha kipaji cha Tommy Flavour na ashashirikiana naye kwenye kazi kadhaa, ashatokea kwenye maeneo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani sisi kama Watanzania ni maamuzi sasa ya kusema bwana, tunampeleka Tommy Flavour awe sehemu ya wasanii ambao tunawaona pale juu top 5 au top 10.
Yeah. Kaka, wakati unatupa hiyo habari hapa, kuna habari imenifikia hapa si nzuri kutoka kwa manager Jant ambaye ndo mara ya mwisho alituletea hapa msanii Spark.
Yeah.
Jamaa ametangulia mbele za haki.
Aya, nimekutana nayo taarifa.
Umekutana nayo hapa eh?
Yeah. Nisema nilikuwa sijathibitisha bado.
Ndo jamaa anani update hapa. Yeah, kwa sababu ni wakati tunaendelea baadaye itabidi tumpigie kwa sababu huu ni meneja na mara ya mwisho ndo alituletea ili tupate uhakika zaidi. Tuendelee hapo hapo mwanangu.
Alright. So kwa Tommy ilikuwa hilo kumpongeza na kutoa wito kwa Watanzania tuwasupport wasanii hata kama hawa apply vituko ambavyo ndio vimekuwa vitu pendwa kwenye jamii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio umeelewa Codax?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ulikuwa wito wangu tukaisupport. Wimbo unaitwa Moyo. Wimbo mmoja mkali sana jamaa ameufanya.
Upupu hapo hapo kwa Tommy nitie maneno kidogo. Umeongea vizuri sana mwanangu. Nimekuwa natoka kwenye podcast pale nikasema yes, kuna muda mwingine haja hawa wasanii wanaishiwa hata ile nguvu kwa sababu kwani watu hawaoni? Mbona mimi nafanya? Lakini wadau kama hivyo wakirecognize jitihada inakuwa ni kitu inamwamsha ndani yake mzee wangu. Kuna muda binadamu tunahitaji hiyo pia.
Sure.
Heshima sana kwako. Ebana, kwa Tommy mwaka jana, mwaka juzi kuna muda Tommy alikuwa anajichanganya taratibu. Tafsiri yake nini? Tommy alianza kupiga piano. Tommy kuna genre alianza kuzidandia. Hatusemi kwamba ni mbaya, Lakini kutokana na kipaji halisi ambacho Tommy Flavour anacho, muziki wake ambao tumemzoea, umetaja Umukwano hapo.
Ndio.
Umetaja zile kipindi kile anafanya kazi na Vanessa anamwandikia.
Ndio.
Ana muziki fulani hivi ambao Tommy anao. Tommy si msanii wa kurukaruka na genre za piano, na ndio maana hazikufanikiwa kufanya vizuri. Sasa kuna kitu wazungu wanaita back to the root. Amerudi kwenye mizizi. Ndio maana haja unaniambia huu mkwaju wake mpya ni kama Umukwano ukisikiliza test yake. Ameamua kurudi, amejipata yeye ni nani. Haja msanii kuna muda mwingine sio ufanye kila kitu. Kwa sababu mimi ni msanii basi niimbe kila genre inayokuja mbele yangu. Tushaona maanguko ya watu wengi sana katika kujaribu kuingiza kitu kipya, kwa sababu hii ni genre ina trend na mimi nikidandia hii tunaondoka. Sasa kumbe wanao trend kuna namna zao washajiseti, unajua. Tommy Flavour huwezi ukatoa piano ukabatwa na Chino, of course. Kuna namna yake keshajiseti kwenye hiyo genre. Kwa hiyo ukiingia tunakuona kama da, mbona kama jamaa anapoteza uhalisia wake. Kwa hiyo Tommy Flavour ni nzuri sana, back to the root, umerudi kwenye mizizi yako. Tunatarajia kuona project kama hizi. Katikati hapa ilitoka EP na vitu kama hivyo, nguvu haikuwa ya kutosha. Sasa wakati huu, wakati umetuachia hizi kazi na wadau kama hivyo wameshaanza kukuweka kwenye spotlight, ndio muda wa kuachia mikwaju mwanangu. Kipaji kikubwa sana unacho, lakini katikati hapa sio siri, alikuwa na waboa hata watu ambao wanamkubali. Ulikuwa ukipita kwenye comment unaona Tommy Flavour vitu gani tu, mbona sio vitu vyako. Kwa hiyo heshima, sio kweli mzee wetu.
Mbona sio kweli?
Vipi, mbona unatoka kwenye uhalisia? Heshima sana kwako mwanangu. On to the next one, upupu.
On to the next one.
Yeah.
Naomba nimpe mashavu mwanangu anaitwa Senator Worldwide.
Okay.
Na mimi bwana sasa hivi nimesema itakuwa ni utaratibu wangu kabisa wa kupush pia kutambulisha hawa watu wapya. Umeelewa sijui?
Yeah. Anaitwa Senator Yeah.
Senator Worldwide ana ngoma yake moja. Of course ameshafanya kazi nyingi.
Tasikiliza pia mkojo wake hapa. Yeah.
Ameshafanya kazi na wakina Jinako, umeelewa, kina Country Wizzy back in the days.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amefanya kazi na wakina Fobi.
Yeah.
So yupo kwenye industry japo tu haujafika bado wa kuwa recognized na wananchi kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Ni wakati.
Kwa uwezo wake mkubwa. Mimi ninachotamani kuwaambia ni kwamba sasa hivi kuna wimbo mpya umetoka, ametoa, unaitwa Baby, yupo na Kontawa.
Yeah. Baby.
Yupo na Kontawa.
Bonge la chuma.
Tutakuja kusikiliza baadaye.
Bana, lazima tuusikilize. Tukipinduka risala pili pale tuusikilize.
Lazima.
Nadhani haja utakuwa ni utaratibu mzuri kuendelea kuwapa tobo washikaji zetu ambao
Exactly. Wanapambana. Unajua Codex mimi sikufichi, mtu kama Senator Worldwide ashafanya kwanza project nyingi.
wanapambana. Yeah. Yeah.
Na project anazozifanya sio za kitoto.
Yeah.
Kashatengeneza chupa na levels baba. Yaani unaweza ukanielewa. Sio zaidi ya tatu.
Imagine. Yeah, yeah.
Anatumia pesa kiasi gani? Ashafanya collaboration na wasanii wakubwa ambao wana majina nchini Tanzania hao ambao nimekutajia.
Yeah.
Umeelewa, sio kina Country na wengine.
Yeah. Yeah.
Anapush muziki wake uende uwafikie watu. Kwa hiyo kuna time kama doctor, na kwa sababu tuna sauti sasa hivi na nitakuwa na utaratibu wa kuwapeleka pia watu wakawazingatie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nimeona hizo bana, tunaomba pia na watu wapya, watu wapya ndo hawa.
Watu wapya. Yeah.
Sasa sio tunawaletea watu wapya alafu hamtaki kuwa support. Kwa hiyo Senator Worldwide ana ngoma yake inaitwa Baby, yuko na Kontawa, one of the best music.
Yeah, too bad. Yeah.
Nenda kausikilize. Wakati tunamsikiliza wakina Konde Boy, Diamond, Harmonize, Rayvanny, basi pata time ya kumsikiliza pia Senator Worldwide.
Yeah. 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 Senator Worldwide. Baadaye baadaye tutamsikiliza Senator Worldwide, lakini pia Bwana Upupu hapo hapo mwanangu.
Yeah. Tutamsikiliza. Yeah, man.
Katika hizi jitihada za watu ambao wanajitahidi na wao vipaji vikubwa sana na wanataka kutoka. Kuna mwamba mmoja huyu jamani, nimekutana na kazi zake na kiukweli nimewiwa kimoyo wangu tu, simfahamu, lakini moyo wangu tu umeniwiwa kusema huyu jamani noma. Kuna mwamba anaitwa Michael Ellie. Nadhani bado watu hawajampa sikio.
Okay.
Lakini kama ukipata time, nenda kamsikilize, ana ngoma yake inaitwa Pretty Girl. Ni wimbo wangu, umekuwa ni wimbo ambao nausikiliza wiki sasa.
Na wala mjae kulinki wala nini.
Hatujawahi kulinki, ni moyo wangu tu umeniwiwa kitu nimekisikia cha kitofauti sana. Unajua haja, kuna muda mwingine chakula ukikosa unachokipenda unakula kilichokuwepo.
Kilichokuwepo.
Kwenye mziki wetu, Kwenye mziki wetu tunakula sana ambavyo vinaandaliwa, hatuna namna.
Hiyo tafsiri yake nini?
Ndio washaandaa. Lakini ikatokea siku ukapata unachokipenda, haja inakuwa ni siku nzuri.
Yeah, sure.
Yes, kwa hiyo kiukweli na enjoy sana mziki wake Michael L, kokote ulipo mzee wangu, na tutafanya jitihada siku moja atafika na mwanetu Seneta pia. Heshima sana kwa.
For real.
Yeah.
Kabisa kabisa. Watakuja. Up to the next one.
Yeah, yeah.
Bwana Mwanza bwana.
Mwanza hapo sasa.
Maana hapo huwezi kupakwepa kwa namna yoyote.
Ndio.
Mwanza bwana.
Sasa haja kabla tujaenda Mwanza.
Kabla tujaenda Mwanza, si twende sasa.
Nakusikiliza mkubwa.
Utamu wa Sato na lile vibe la kuvunja.
Sawa.
Kuna kipindi katikati ilifanya poa sana. Humu ndani hiyo production ya Mkali Saz. Saz ni producer ambaye nikukumbushe, ukitaja producer Saz pale kipande cha Nigeria, basi moja kwa moja inakuja jina la Wizkid, kwa sababu wakati Wizkid anatoka alikuwa amefanya kazi nyingi sana na producer Saz. Hata kibongobongo hapa inatokea kuna muda mwingine tu producer yani chemistry inaendana vizuri na msanii. Nitakupa mfano kama Jay Melody na mshikaji wake pale Genius Genie pale, yani chemistry zimekubali tu, au Bwana Simba na Esukiz, yani kuna muda inatokea tu. Ndio kitu ambacho kilitokea kati ya Mkali Saz na Mkali Wizkid. Kwa hiyo hii ni mkwaju ambayo alikuwa anatengeneza album, alikuwa anamtafuta wasanii, anatengeneza beat alafu anafanya nao kazi. Humu ndani alifanya kazi na mwamba mmoja anaitwa Holde. Kuna muda mwingine mimi nasemaga Tanzania bwana, sisi unajua tunapendaga kutrendisha watu sana. Huyu Holde wakati katoa huu mkwaju alikuja Bongo akapiga show maeneo fulani ilijaza sana. Sijui yuko wapi sasa hivi.
Ndio maana bwana mimi hii tabia ya waamini Bongo kuwa sijui niseme nitumie lugha gani sahihi, kuwapa kipaumbele sana wasanii wa nje, mimi sikubaliane nayo, unajua Codax.
Yeah. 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 Ndio. Yeah. Yeah.
Yani sikubaliane nayo. Alafu juzi hapa kama umekutana na clip moja zile zinazosambaa kule South Africa, watu wakaanza kuzungumza pale, ndo hao hawa mna wasanii wao wakija hapa piano mnazipa airtime.
Ndio. Yeah.
Tena nilimwona amecomment nani? Amecomment AY kwenye page moja ya mtu aliposti
Oh. Yeah, yeah.
ile issue ya jamaa wanataka wazao wabaki alafu wahamiaji waondoke.
Yeah, yeah. Ndio.
South Africa inaendelea kama umeifuatilia.
Yeah, yeah, for sure.
Kwa hiyo wenzetu pia wana utaratibu mgumu kidogo wa kuruhusu vitu kutoka mataifa mengine.
Yeah. Kweli.
Priority inakuwa kwa watu wao.
Definitely. Definitely.
Sisi kitu hatuna kaka.
Yeah.
Sisi underground wa South Africa hapa anakuja kaka anajaza Masaki.
Sana, sana.
Umeelewa kaka?
Nakuelewa.
Kwa hiyo ifike wakati sisi pia wasanii wetu tuwajali na tuwe pia na wivu na wasanii wa ndani, lakini vile vile tusiruhusu yani tukawa kama kichwa cha mwenda wazimu.
Yeah. Yeah.
Yoyote ambaye anaona mtu kaweka tu ngoma moja sehemu gani anapatia utajiri ni Bongo, basi instead ya kuwasupport watu wasupport wa ndani.
Bongo. Yeah. Upige big point sana mwanangu. Unajua hii kwa lugha rahisi tuseme ya kwamba tuwe na ubinafsi kuna muda mwingine na vya kwetu.
Hiyo sio mbaya.
Yeah, kabisa.
Hata hayo mataifa unajua wana Kenya tu hapa kulikuwa na ile kampeni wa kina Eric Omondi, unakumbuka?
Yeah. Yeah, ya media ile kipindi kile, Eric na wasanii wa kina Jaguar nao waliingia kati, ilikuwa kubwa.
Hey, wakasema kwa nini kila siku ngoma za Bongo tu?
Of course. Yeah.
South Africa the same, ma DJ wa club South Africa wapige tu piano, na ndio maana Codax
Yeah. Yeah, yeah.
ushazukaga mjadala mwingi sana, watu wakawa wanazungumza hapa kwamba mbona sisi tunafanya sana piano lakini wasanii wetu hawaendi kufanya show South Africa, na hata kuona wana hit South Africa sio kitu rahisi, kwa sababu jamaa wanakumbatia zaidi vitu vya kwao.
Yeah. Yeah, moja moja ngumu, sio rahisi. Yeah.
The same to Nigeria.
Sana, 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 sana.
Wasanii wa Bongo kuingia Nigeria wametumia tekniki nyingi kweli kweli na haijawa rahisi, lakini sisi hapa ndo kama sehemu ya soko huru.
Yeah. Na hiyo ndio inafanya hata genre zao zinakuwa kubwa, kwa sababu wenyewe wamezikumbatia, alafu wana wivu nazo na hawataki mchezo kwenye vitu vyao. Kwa hiyo nilikuwa napiga story bana siku moja nilichozungumza hapo haja. Tulikuwa na Msizo bwana, akaniambia bwana South Africa pale hizi media nini, mimi ni mtu sana wa kuangalia ma TV manini, hata kwa bahati mbaya nipo labda siku moja na cruise kwenye radio pale ya South Africa imepiga piano kutoka Tanzania, sio rahisi na haitokei. Umeona, akaniambia msanii pekee ambaye nilikuwa namsikia miaka fulani kote anatoka alikuwa ni bwana Louis.
Ndio.
Ya, sema Louis kidogo alikuwa analia, lakini hawa wengine sio ni nini, Simba kidogo kwa mbali, lakini si sehemu ambayo wana entertain wasanii kutoka nje. Lakini kwetu sisi kuna msanii kule, imagine kule South Africa hana jina, lakini Bongo Star.
Bongo Star.
Inafikirisha.
Hiyo kiukweli hiyo inafikirisha sana Codax.
Ukiwa kama mchambuzi unasemaje kwani? Unamaliza vipi kwani?
Chambuzi hapa, chambuzi gari.
Yeah. Maliza kabisa. Yeah.
Acheni utoto bwana.
Yeah.
Huo sio utaratibu bwana.
Kabisa.
Tusapoti, bora hata tumsapoti Loni Bwai.
Kabisa. Au kuna ule
Sisi tunasapotiwa huko, hatusapotiwi. Why us?
hatusapotiwi.
Yani sisi kwa nini?
Kila siku tu sisi.
Nenda klabu Codax, klabu zote kubwa Tanzania hapa kaka zinalia ngoma za wa South Africa, za wa Nigeria.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Sana.
Kwamba tujiulize sisi nyumbani tunatengeneza ngoma mbaya.
Tena kuna DJ mmoja niliona sehemu moja nahojiwa, aisee nikasikitika sana. Nikatamani nikajifungia kisehemu nikalia sana. Anasema Anasema tukiwa zetu maeneo ya kule Ushuani, Umasakini kule, huwezi ukawapigia Bongo Flava, yani huwezi ukapompa champagne na Bongo Flava.
Pole sana kaka.
Nikaona brother.
Mpaka leo DJ anaamini ngoma kali. Oh, kina Steve ni ngoma ya Gucci Mane au ngoma za kina T-Pain.
Yeah, Tell me what you see katikati
Mpaka leo jamani kweli. Sawa, zile zina mida yake, huwezi kukosa kunogesha, lakini priority iwe ngoma za ndani.
Sema ma DJ pia aipumzishe ngoma ya Chris Brown, yeah. Aipumzike haja. Toka imetoka mpaka leo hii ipumzisheni kidogo. Put your hands up in the air. Sababu hiyo DJ akiipiga lazima umpe point.
Ile ukipiga ile DJ, hakuna DJ mbaya.
Ah, sana.
Ukigusa ile unaonekana wewe unajua tu.
Hey, Chris Brown.
Yeah.
Ibinadoma sana. Nzuri sana, lakini pia haya mambo tunayoongea hapa, ai bwana kidogo kimeanza mapema upupo.
Mapema.
Au tumeweka kwenye gia?
Wewe tunakusikiliza wewe mkubwa wa kazi.
Tukumbushe tu ya kwamba Mshua yuko hapa na mikwanja kama kawaida yake Mshua anaendelea kuimwaga kama ilivyo utaratibu wake wa kila siku. Na hii mikwanja kutoka